Naam, mambo vipi mdau wa soka, karibu katika kipindi chetu cha michezo ndani ya Soka TV. Na kama mara yako ya kwanza basi unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. Moja kwa moja bwana, tuende katika issue nzima katika sakata ambayo ina trendi kinoma noma kwa sasa hivi. Issue nzima bwana, klabu ya Simba Sport Club imeweza kuzatiti kufanya usajili mkubwa sana. Usajili huo bwana ni usajili wa kupindua meza, ambapo bwana wanataka wafanye mambo mazuri katika msimu unaokuja katika mashindano yote. Wanazungumzia mashindano ya klabu bingwa ambapo Simba Sport Club wanashiriki msimu ujao pamoja na ligi kuu Tanzania bara pamoja na mashindano mengine ikiwemo FA. Sasa Simba Sport Club nafahamu msimu huu wameweza kumaliza msimamo wa ligi wakiwa nafasi ya pili, wakiwa nyuma Dar es Salaam Young Africans wakiwa wameachwa pointi nyingi kabisa, ambapo iliwalazimu Dar es Salaam Young Africans kuweza kutangaza ubingwa mechi kabla ya kumaliza ligi kuu Tanzania bara. Hii inaonyesha kwamba Simba msimu huu umekuwa ni dhaifu na kuifanya Simba kuweza kumaliza msimu huu ikiwa haina kombe lolote. Pia katika mashindano ya kimataifa imeweza kufanya vibaya, ambapo bwana haijaweza kufika popote pale ambapo waliweza kutoka mapema tu katika klabu bingwa wakatupiwa moja kwa moja kuingia katika mashindano ya shirikisho. Sasa klabu hiyo Simba Sport Club msimu huu hapo wameanza kufanya usajili mkubwa sana baada ya kuweza kuona kikosi chao hakipo sawa. Sasa katika usajili hao ambao wameweza kufanya leo hii, wameweza kumtambulisha Habibu Kyombo, mchezaji ambaye bwana ameweza kusajiliwa katika klabu ya Simba Sport Club na tayari rasmi mpaka sasa ninavyozungumza mchezaji huyo ni mali halali ya klabu ya Simba Sport Club, ambapo tayari ameshaweza kusaini mkataba katika klabu ya Simba Sport Club, licha ya kwamba mkataba wake bado haujawekwa wazi kwamba ni mkataba wa miaka mingapi, lakini taarifa ndo hizo. Ameweza kuonekana bwana Habibu Kyombo akiwa amevalia jezi za Simba Sport Club na akitambulishwa rasmi na yeye mwenyewe akidai kwamba ni mchezaji rasmi, ni mchezaji mpya rasmi katika klabu ya Simba Sport Club, ambapo bwana tayari wameshamalizana na wekundu wa Msimbazi. Pia tunafahamu katika klabu ya Dar es Salaam Africans leo hii na wenyewe katika mkutano mkuu, bwana kuweza kuyaboresha mwenendo wao katika klabu ya Dar es Salaam Africans na kuangalia namna gani bwana wataweza kufanya ili msimu ujao waweze kupeperusha vyema bendera Tanzania, ambapo bwana mwaka ujao msimu unaokuja wanaingia katika mashindano ya klabu bingwa ambapo wanaungana pamoja na Simba. Na hiyo bwana, baada ya miaka 4 Dar es Salaam Africans tujamuona katika mashindano hayo, ambapo tulikuwa tunamuona katika mashindano tu ya CAF. Sasa una mtazamo gani? Tupie maoni yako sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za kimichezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.